Naitwa Theresia Komba, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Moshi Mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, dada Edna, mganga wetu mfawidhi wa hospitali yetu ya Mawenzi, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Moshi Mjini, baba yetu Faraji Swai, mdhamini mkuu baba yetu Ibrahim Shayo kutoka kampuni ya Ibrahim, wadhamini wote Azania Bank, mwakilishi kutoka Vodacom, mwakilishi kiongozi kutoka kanisa la Nabii Esther, washiriki wote, wasanii, maadimini wa Moshi Yetu Group, ndugu jamaa na marafiki ambao umeitikia wito huu wa leo. Napenda nichukue fursa hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya kushiriki jambo hili la kijamii. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wote mlioweza kuja kushiriki katika zoezi hili, hususan kiongozi wetu hapa, mgeni wetu rasmi ambaye ulipokea wito wa kukubali siku hii ya leo watu mbalimbali waweze kujitokeza kuja kuchangia damu. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, zoezi hili la uchangiaji wa damu ni zoezi ambalo linakwenda kugusa maisha ya watu, lakini pia hata maisha yetu, kwa sababu hatujui kesho yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiwa kama kiongozi wa UWT wa wanawake, na mimi pia nimewiwa kuja kushiriki zoezi hili kwa sababu moja kwa moja linatugusa sisi wanawake kwa kuokoa maisha ya mama na mtoto. Mnafahamu pindi tunapokuwa tunaenda kujifungua, mara nyingi wanawake wengi wajawazito wanapata changamoto za kuishiwa damu. Mnajua wengine pia wanajifungua kwa njia ya operation na matatizo pia yako mbalimbali ya kiafya. Lakini pia wapo wagonjwa, sio wanawake tu, hata wanaume ambao pia wanakuwa na magonjwa mbalimbali. Magonjwa hayo yanapelekea kuishiwa damu na wanakuwa na uhitaji wa damu, na kwa bahati mbaya sana mara nyingi inapohitajika damu inahitajika kwa haraka. Hivyo sisi leo tumeweza kuona kesho ya kwetu kuweka akiba ya damu. Lakini pia wako watoto ambao pia wanapoumwa wanahitaji kuongezewa damu. Watoto wale hawana watu wa kuwasemea, hawana watu wa kwenda kuomba damu. Leo hii sisi leo tumekuwa kwa niaba yao, tumeweza kujitokeza kuchangia damu ili kuokoa pia maisha ya uhai wa watoto hawa. Hongereni sana washiriki wote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, chini ya uongozi wake wa serikali ya awamu ya sita, tumeona amefanya mageuzi makubwa katika sekta ya afya. Ameboresha vituo vingi vya afya, sisi wote ni mashahidi. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi amejitahidi sana kuhakikisha anaongeza wataalamu wetu wa afya. Nimeona mara kwa mara tunaona anaongeza ajira kwenye sekta ya afya, lakini pia amefanya mageuzi makubwa kwenye masuala ya vifaa tiba, na tunaona hata katika mkoa wetu wa Kilimanjaro ndani ya wilaya yetu ya Moshi amefanya mageuzi makubwa. Leo hii tunafanya zoezi hili katika jengo hili la mama na mtoto, lakini ametubeba sisi wanawake kuhakikisha kwamba tunapata huduma bora za afya. Kwa hiyo tunaamini kabisa, mimi leo nimefarijika kwamba nimeona mmekuja kumuunga mkono, na mimi pia nimekuja kuwaunga mkono. Tumekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunakuwa na damu ya kutosha, akiba ya damu. Lakini maisha ya wananchi yanapoimarika, tunapokuwa na afya njema, ninaamini tutafanya kazi kwa bidii, tutaimarisha uchumi wa taifa letu na tutachangia pia pato la taifa, na hapo ndipo tutaongeza kasi ya maendeleo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Nimeambiwa kwamba wamealikwa watu wa vyama mbalimbali. Sasa lakini mtaniwia radhi. CCM oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, tuko pamoja.